Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mengi ambayo amenifikia mezani kwangu, lakini kubwa zaidi ni baada ya timu yetu ya taifa kutupiliwa nje kwenye michuano ya CHAN, na tayari macho na akili za washabiki na wapenzi wa mpira wa miguu Tanzania wanaelekeza basi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inategemewa kurudi muda wowote kuanzia sasa. Lakini nikienda kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambao sasa wanakuwa wana trend na mambo mengi sana. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwapa Yanga headline sana sasa hivi ni baada ya Yanga kutengeneza benchi jipya la ufundi. Technical bench ya Yanga sasa hivi imepata update kidogo baada ya Nizar Khalfan, mchezaji wa timu ya taifa Taifa Stars wa zamani na timu na Tanzania kutokea ardhi ya Tanzania kujiunga na Yanga na kuwa kocha msaidizi na kumsaidia mwalimu Cedric Kaze. Lakini pia Yanga waliweza pia kumwongeza kocha kijana kwenye benchi la ufundi, anajulikana kwa jina la Ademo Mototsi, raia wa Ghana ambaye anatokea kwenye ardhi ya Canada ambapo alikuwa akikipiga huko. Lakini kubwa zaidi kwenye kikosi cha Yanga kinakwenda kurejea kwenye ligi kuu kikiwa kina mabadiliko makubwa. Wanayanga walimisi sana Carlos Stenio Fernandes Guimares do Carmo CARLINHOS, wenyewe wanapenda kumuita handsome boy wa Kireno, dead ball specialist, set pieces kwa jina la kiprofessional kabisa anaitwa hivyo, mpiga mipira iliyokufa, moja kati ya wachezaji ambao wamepata nafasi chache na kutengeneza impact kubwa sana kwenye kikosi cha Yanga. Carlos Stenio CARLINHOS alikaa nje kwa muda mrefu sana baada ya kuuguza majeraha kwa muda mrefu, lakini amerejea kwenye kikosi na this time around tunategemea kumuona Carlos CARLINHOS akitumikia Yanga na kuonyesha kitu gani ambacho anacho kwa ajili ya Yanga. Tatizo ambalo lilimfanya CARLINHOS akae nje, kwa mujibu wa dokta wa Yanga, alisema kwamba CARLINHOS alikuwa na matatizo mawili. Tatizo la kwanza, alipata majeraha ya nyama za paja ambazo majeraha hayo yalipelekea nyama za paja kuchanika, lakini pia alikuwa na uvimbe kwenye upande wa goti la kulia. Hivyo hayo matatizo ama majeraha hayo yakamfanya Carlos kukaa nje muda mrefu zaidi ya robo ya msimu na Yanga kukosa huduma ya Carlos CARLINHOS. Lakini wana Yanga walikuwa wanauliza sana, wanajaji sana mpaka wakafikia kuwaza pengine Yanga wameamua kutemana na Carlos Stenio CARLINHOS, na this time around CARLINHOS huyo anakwenda kurejea kwenye kikosi cha Yanga. Nikukumbushe tu CARLINHOS ameweza kutumika vipi Yanga na ameweza kuleta mafanikio gani ama ameweza kuzaa matunda kiasi gani kwa kikosi cha Yanga toka jiunge na Yanga mwanzoni mwa msimu 2020 2021. Handsome Boy wa Kireno ameweza kucheza na Yanga, amecheza mechi sita. Kwenye mechi hizo sita, huyu jamaa ameweza kutoa assist 2, ameweza kushinda mabao mawili, ameweza kutoa krosi 30 ama ameweza kupiga krosi 30, mashuti 10, mashuti yaliyolenga goli yakiwa ni mashuti 6 na mashuti ambayo hayakulenga goli yakiwa ni mashuti 4. Ametengeneza nafasi 15 za ambazo zimetengeneza magoli ya Yanga. Handsome Boy wa Kireno anavyorejea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, anarejea na hiyo history ama anarejea na kumbukizi hiyo hapo, akiwa amecheza mechi 6 tu, lakini mafanikio yake yameonekana akiwa ameshinda mabao mawili, assist 2, cross 30, mashuti 10, akiwa ametengeneza nafasi za kufunga 15. Unaweza kujua kiasi gani CARLINHOS anaweza kawa mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha Yanga. Mbali na kwamba tuna taarifa mbaya kwa wanayanga kwamba YACOUBA Songne mpaka sasa hivi bado hajatoka taarifa kutoka kwa daktari wa Yanga akisema ni lini ama ni mpaka lini YACOUBA Songne atakaa nje kwa majeraha ambayo ameyapata. YACOUBA Songne alipata majeraha kwenye mechi ya nusu fainali kwenye mchezo wa Mapinduzi Cup dhidi ya Azam na aliweza kukaa nje, lakini baada ya kufanyiwa matibabu ya awali YACOUBA Songne alishindikana kurejea kwenye hali yake ya kawaida na kumfanya kuikosa fainali dhidi ya Simba. Kwa hivyo YACOUBA Songne ikabidi apelekwe hospitali na uongozi wa Yanga ili kwenda kufanyiwa check up zaidi kujulikana ni nini ambacho kinamsumbua, kwa sababu kwa mujibu wa dokta wa Yanga anasema kwamba YACOUBA Songne yale majeraha ya nyama za paja huaga yanajirejea rejea sana, kwa hivyo pengine labda inawezekana kuna tatizo lingine kubwa. Kwa hivyo wamefanya kwenda kumfanyia check up then wajue nini ambacho kinaendelea kwenye mwili wa YACOUBA Songne ili wajue anafanya matibabu ya muda gani, alafu watatoa taarifa kwa umma kwamba YACOUBA atakaa nje kwa muda gani. Kwa hivyo Kwa wakati huu ambapo Yanga inakwenda kumkosa YACOUBA Songne, lakini Yanga inazidi na inarudi na matumaini makubwa baada ya kurudi na Carlos Stenio Guimarães Fernandes do Carmo CARLINHOS akirejea kwenye kikosi cha Yanga. Lakini Yanga inakuja na matumaini makubwa zaidi kwa sababu imeweza kufanya usajili mkubwa sana, usajili ambao umelipa na usajili ambao mpaka sasa hivi umevunja rekodi kwenye dirisha dogo la usajili ambalo lilifunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Utakumbuka Saido Ntibazonkiza, raia wa Burundi, aliweza kukamilisha taratibu za usajili na kuanza kuitumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na kwa mwezi wa 12 ambapo dirisha lilifunguliwa, Saido Ntibazonkiza ndiye mchezaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara wa mwezi Disemba. Utaona jinsi gani na uwezo gani ambavyo sajili ya Yanga imeweza kulipa kwa mwezi mmoja tu baada ya kumsajili mchezaji huyo na kuweza kuitumikia kikosi hichi, basi imewezekana kumtengeneza mchezaji huo kuwa mchezaji bora wa mwezi Disemba. Lakini Dar es Salaam Young Africans imefanya pia usajili wa kumsajili beki wa kati, beki nambari 5 kutoka Mtibwa Sugar, Dickson Job, na tayari amekwisha kuanza mazoezi na kuwasili kikosini na ameweza kujiunga na kikosi cha Yanga. Pia wamejaji watu wengi kuhusiana na usajili huu hapo, lakini mwalimu Cedric Kaze yeye aenda kumbadilisha kutoka namba 5 alafu aenda kucheza nambari 3, ndio utajua jinsi gani falsafa za makocha huwa zinatofautiana. Dickson Job anakwenda kumsaidia Yasini Mustafa kwenye kikosi cha Yanga, na tunaenda kutegemea kuona kikosi cha Yanga kikizidi kuwa kikosi bora kwenye msimu wa 2020 2021. Lakini sajili nyingine ya Yanga ambayo ilikamilika kwenye dirisha dogo ni sajili ya kumsajili FISTON Abdulrazak kutokea pale pale kwenye ardhi ya Burundi, na mawazo ama maswali yakawa mengi sana kuelekea kwenye kikosi cha Yanga. Kwa nini wa Burundi wanakuja sana? Na mwalimu Cedric Kaze pia ametoa kichwa kimoja kutokea kule Canada ambapo yeye pia alikuwa huko huko na amekileta, na kwa sasa hivi kitaanza kufanya kazi kama kocha mchezaji, kwa maana kwamba atafanya kazi kama kocha wa viungo, alafu baada ya msimu huu kumalizika tunaweza tukasikia chochote kutoka kwenye kikosi cha Yanga, kutoka kwenye benchi la ufundi, technical bench ya Yanga. Anaweza akatoka kocha afu akaingia kwenye kikosi. Chochote kinaweza kutokea, lakini hizo ndio update ambazo zimefanyika kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. FISTON Abdulrazak akisajiliwa kutoka ardhi ya Burundi, mpaka sasa hivi anategemewa kushuka muda wowote. Juzi nilikupa story kuhusiana na kushuka kwake, alitakiwa kushuka juzi lakini ilishindikana kuwasili baada ya ndege yake kuhairishwa kutokana na matatizo ya COVID-19 ambayo mpaka sasa hivi kesi zake, nadhani pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao umesikia kesi za corona kurejea. Lakini FISTON Abdulrazak anategemewa kushuka muda wowote kutokea sasa hivi na kujiunga na mabosi wa Jangwani, Dar es Salaam Young Africans. Lakini kwingineko, Simba Sports Club tayari tumekwisha kuanza kuona wakianza kumtumia mchezaji wao na wakianza kutumia wachezaji wao tuseme ambao wamewasajili kwenye dirisha dogo la usajili 2010 na 2020 2021. Perfect Chikwende kutokea Platinum FC na kujiunga na Simba tayari jana ameweza kushuka dimbani na akaweza kutupia goli moja. Lakini kubwa zaidi ambalo limeteka hisia za watu wengi ni Bernard Morrison BM33 BM33 ameweza kuzama kambani mara mbili, maana kwamba ameweza kuzama kambani mara moja alafu akaweza kutoa assist. Assist tunamuita pia yule ni mfungaji kwa sababu yeye ndo kalitengeneza goli. BM13 ameweza kutengeneza kile kitu ambacho Simba walikitamani kukiona akiwa anakitengeneza kwa Yanga. Baadhi ya wachambuzi na wapenzi wa mpira wa miguu wamesema ile ndiyo mechi ya kwanza ya Bernard Morrison kucheza akitokea Yanga na kujiunga na Simba. Sio kwamba hajawahi kucheza, hapana, lakini ile ndio mechi ambayo Bernard Morrison ameweza kucheza kwenye kiwango ambacho alitoka nacho Yanga alafu akakionyesha pale pale Simba. Lakini pia afya ya Bernard Morrison kidogo inaonekana ikiwa ni afya dhoofu, mbali na kwamba wanakataa kwamba Bernard haumwi chochote wala hana matatizo yote, lakini ukimwangalia Bernard Morrison unagundua kabisa hana ile afya ile ya Bernard Morrison ambayo tulishaizoea. Lakini ukiangalia pia muonekano wake umebadilika, amenyoa zile nywele ndefu na zile ndevu kidogo kazipunguza. Lakini so far so good, tunategemea kurejea kwa Ligi Kuu Tanzania Bara na tunategemea kuona ligi ikiwa ni ya moto zaidi na ushindani zaidi, tukiwa tunategemea kuanza kushuhudia zile timu zenye viporo zimalize viporo vyake, alafu tuanze raundi ya pili ya msimu. Raundi ya kwanza Yanga akitoka akiwa hajafungwa akiwa anaongoza Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini nambari 2 akiwa ni mwasimu wake Simba, concentration yake ikiwa ni kwenye klabu bingwa Afrika, lakini afanye vibaya sana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hivyo tutegemee ligi kuu kurudi muda wote kutokea sasa, lakini ligi itarudi ikiwa ni ya moto zaidi kwa sababu kila kikosi kimefanya mabadiliko makubwa sana. African Lyon, kuna habari kwamba Wametoa kikosi chote na kubadilisha kikosi cha wachezaji wote. Kwa hivyo tunategemea kuona mambo yakiwa ni super super, sio mchezo. Na kukumbusha pia, kama bado hujajiongeza kwenye familia kubwa ya Wanabongo Exclusive, ni rahisi zaidi kwa kubonyeza alama subscribe iliyoko chini ya video yako hapo. Ukishaibonyeza itatokea alama ya kengele, na hiyo pia ni muhimu zaidi kuibonyeza ili wa kwanza kupata stori zetu zote. Nikuage tu kwa sasa, bye bye mpaka time nyingine.